Jomba nikwambie kitu. Jomba nikwambie kitu, kitu fact ya kusaidia jomba, si unajua sichekeshi wala sifurahishi. Jomba, si unajua mimi nakuanga mtu wa fact. Ah, jomba kuambiana kupo kusikizana ndo hakuna. Kuambiana kupo kusikizana ndo hakuna. Sasa jomba, mimi nilikuwa naomba kitu kimoja kwa Wakenya. Nilikuwa naomba kitu kimoja kwa Mkenya yote raia mwenye yeye ajui siasa, ajui kura inapigwa lini, mwenye hata hataki kushughulika na mwenye si politician na mwenye afatilizia, yani either unafatilizia ufatilizia. Unajua Kenya siasa ni kama chakula, ukiamka lazima utaikula, ukilala lazima utaikula. So nilikuwa naomba hivi, sisi kama Wakenya raia wenye hatuvai kiti yoyote for political seat, mi naomba wao wakipiga siasa, wakipiga kampeni, wakipiga propaganda, wakituuzia uoga, sisi mbona sisi tusitembee tukiomba amani? Sisi tuombe peace, sisi kama Wakenya. Mi naomba tu sisi kama Wakenya, wewe ukienda mahali watu wako group of people, tusiongee siasa, tuongee peace, tusiongee siasa juu tayari tushapata watu wenye wanazongea siasa, propaganda, matusi, kabila hii kabila ile, ndo kusudi sisi kabila fulani na kabila fulani tuonekane wabaya, tuonane wabaya, kusudi mtu mmoja. Then let's agree sisi tukiwa group of people tusiongee siasa, tusichanganue siasa, sisi tuongee peace, sisi tuombe peace. Hao wakipiga siasa kama politicians, sisi kama raia tunaomba, tunapiga peace, tunaomba peace. Ah, sijasema msivote, kuvote vote, lakini ikifika wakati wa kuvote wewe piga kura, mpende mwenye unampenda. Siwezi sema umpende mtu fulani ama mtu fulani usimpende. Siwezi sema mtu fulani ni mbaya, mtu fulani ni mzuri, because politician bado ni politician, ni kitu kimoja, ni biashara wanafanya, ni career yao, wanajaribu kupigania ndo kusudi mtu kesho akuwe governor, akuwe senator, akuwe MCA, akuwe president, akuwe whatever seat yenye atapata. Lakini mimi naomba sisi kama raia, sisi kama Wakenya tuombe peace na ikuwe peace, na hivyo naomba kuambiana kupo kusikizana ndo hakuna chi.